Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome neno la Mungu.
Mwanzo 29 ule mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake. Bali Raheli alikuwa hazai.
Swali moja tu. Kati ya mwanadamu na Mungu, mwanadamu anajipenda sana kuliko Mungu anavyompenda mwanadamu? Mbona hamjibu? Ina maana wewe hujipendi? Eh? Eh? Mwanadamu hajipendi. Nisipende unajipendi. Kiwango cha upendo ulionao ni tofauti sana na kiwango, tumia neno hili, unajipenda, ila upendo unatofautishwa kwa viwango. Nikisema hujipendi, ndakuwa sijaweka Kiswahili fasaha. Lakini upendo unatofautishwa na viwango na mazingira. Ndio asili ya moyo wa mwanadamu jinsi ulivyotengenezwa na Mungu. Mungu anatupenda, na siku zote ishara mojawapo ya upendo ni kile kiwango cha mawasiliano yaliyopo. Mawasiliano yanatengeneza upendo sana. Ukiangalia kati ya Mungu na mwanadamu, aliyetengeneza mawasiliano ni nani? Ni Mungu. Na aliyeharibu mawasiliano ni nani? Mwanadamu. Lakini kwa kitu ambacho shetani anapambana nacho kutuelezea na kutuhubiria kila siku ni tuone upendo wa Mungu kwetu ni mdogo sana. Ndio maana ni mara chache sana tunapataga fursa ya kumwinulia Mungu ibada ya shukrani. Biblia inasema upendo hauhesabu. Lakini sisi wanadamu kuna saa tunahesabu waliotutendea nani? Mungu. Biblia inasema hivi, moyo uliopondeka kamwe Mungu huo moyo hatausahau. Sasa moyo uliopondeka maana yake usichokipenda kwa dhati hauwezi ukakitii. Kupondeka kwa moyo ni pamoja na kutii. Upendo ni kitu cha kiungu ambacho Mungu aliamua kukihifadhi na kukiwekeza kwa mwanadamu ili mwanadamu aweze kuwa na njia ya kutengeneza urafiki na Mungu. Ibada ni ndio tendo ambalo limebeba nguvu kubwa ya kutengeneza urafiki kati ya Mungu na mwanadamu. How many times unamuinulia Mungu ibada alafu unampa muda wa kumsikiliza? Muulize jirani yako ni mara ngapi unamuinulia Mungu ibada alafu unampa muda wa kumsikiliza? Sababu ukiwa na mpenzi wako, si lazima kuna saa umsikilize mpenzi wako. How many times? You know, love ni pamoja na kumsifia unayempenda. Love ni pamoja na kumsifia unayempenda. Na ni pamoja na kuwa na wivu na unayempenda. Bible is very clear kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Lakini je, wivu unatakiwa uwe sehemu moja? Katika upendo wivu unatakiwa uwe sehemu zote. How many times unaona wivu ya kwamba haujampa mpenzi wako muda wa kutosha? How many times?
Unaona, kwa Mungu wako haujampa muda wa kutosha. Talk to your neighbor, ongea jirani yako nilichokuwa nasema. Nazungumzia about ya upendo. And today our prayer going to be very simple. Na leo maombi yetu yanaenda kuwa very simple, lakini ambayo yatawapa watu majibu. Mwambie jirani yako, katikati ya simu yako na Mungu wako unampenda nani zaidi? I speak about love. Watu wengi wanapenda sana kuomba. Some they believe through prayers wanapata majibu yao. Lakini nakwambia kitu kikubwa ambacho unatakiwa uwe nacho zaidi ni mahusiano zaidi. Mahusiano, that's so important. Ndio maana siku zote shetani waga hakukaushi usiombe. Kitu cha kwanza ambacho shetani hushughulika nacho sio maombi yako, ni kuondoa uhusiano wako na unayemwomba. Sababu anajua ni ibada pekee ambayo inasababisha moyo wa mwanadamu ufungamanishwe na Mungu ili wawe na uhusiano, sio maombi. Because prayer, kila mtu can speak a word of prayer. Kila mtu can speak a word. Kila mtu anaweza akatamka neno la maombi. Lakini when it comes to uhusiano, kuna vitu leo labda mtumishi wa Mungu hapa, kuna vitu leo hawezi kuhangaika kuvifungia kwa sababu Mungu anampa kwa sababu ya uhusiano. Unapoenda kufunga mwaka huu wa 2023, katika mambo ambayo unamsubiria Mungu akupe, linda sana uhusiano wako na Mungu. Unajua, ukiwa una uhusiano wako na Mungu, nilikupa jana mfano hapa, kwa tofauti ya kumwombea mtu ambaye tayari alishapeleka maombi ya barua za kazi mahali, na kwa tofauti ya kumwombea mtu ambaye hajafanya maombi ya kazi mahali popote, yuko kila siku tu anamwaga mbolea, anamwaga mbolea, anamwaga tu mbolea, na anakwambia naomba Mungu. Wewe unamwaga mbolea, hauombi Mungu. Kwa sababu huyu ambaye ameshapeleka barua, anayemwombea kama ana uhusiano mzuri na Mungu katika ibada, kazi yake itakuwa ni very simple, just to send angels, kutuma malaika wakashughulike na hiyo CV. Kwa sababu I want to finish, uhusiano wako wa mapenzi na Mungu ukiwepo, kinachofanyika ndani yako, Mungu anahakikisha ndani yako kuna mbegu. Mbegu ambayo ni lazima itengeneze mche. Ikishatengeneza mche, itatengeneza mti. Ikishatengeneza mti, utaleta matunda. Sasa Mungu karanda anapohakikisha ndani yako kuna hiyo mbegu, sawa? Mtumishi wa Mungu anapokuja, hata aje awe ana flow kwa upako namna gani, kama ndani yako hakuna mbegu, chochote atakachokitamka, chochote atakachokisema hakitaweza kuleta matokeo ndani yako. Kwa hiyo mtumishi atakuwa na upako mwingi kwa sababu ya ule uhusiano wake na Mungu, lakini kwako wewe ule upako hauwezi ukakutana na ile mbegu kwa sababu ndani yako hakuna uhusiano. Ndio maana jana nilikwambia, if you love God, kama Mungu ni mpenzi wako, utahakikisha toka ukiwa unatoka nyumbani au unatoka ofisini kwako, you have a seed, una mbegu ndani yako. Hiyo mbegu ulionayo ndiyo point of your need, ndio point of your need, ndio sehemu ya hitaji lako. Kwa utakapokuja in the house of the Lord, utapokuja kwenye nyumba ya Mungu, mtumishi kazi yake itakuwa is just to speak a word, ni kutamka tu neno. Neno litakapokutana na ile mbegu, Muujiza unatokea. Mwambie jirani yako nilichosema. Today nataka uombe tofauti. Mwambie jirani yako nilichosema. Mgeukie. Sasa angalia, asiye na mbegu hata kumgeukia jirani yake hawezi. Nataka tuombe, but talk to your neighbor. Alafu mzee jirani yako, mshike mkono wake. Mwambie, do you really love God? Mshike mkono. Mwambie, do you really love God? Mwambie, ni tatizo lako linampenda Mungu au wewe do you really love God? Okay, kuna kitu kinaitwaga impartation. I want to tell you something. Sawa, eh? If I love this man, sawa, eh? If I love him, sawa, eh? Nikihold mkono wake namna hii, sawa, eh? Nitamfanyia impartation kwa sababu nampenda. Sawa, eh? Ila ili iwe hiyo impartation, tunaita kwa Kiswahili mpachiko wa nguvu ambazo nimehamisha kwenda kwake, ili ziweze kuzalishika na aweze kwenda mbali, itategemea uhusiano wake na Mungu ukoje. You know, sometimes mtumishi anaweza akaja na akamwombea mtu, is not because amependa, it because huyo mtu anayemwombea ndani yake there is a seed, kuna mbegu, na hiyo mbegu amehakikisha anamlilia huyo Mungu aliyeko juu. Kwa hiyo mtumishi akisimama, ni Mungu anamforce huyo mtumishi, fanya hiki kwa huyu, fanya hiki kwa huyu, fanya hiki kwa huyu. Ili ukutane na Mungu, you have to make sure umeandaa mazingira. Okay, Biblia inasema palikuwepo na mifupa mikavu ipo bondeni, sio? Alafu I want to tell you something. Alafu yule mtu ambaye alikuwa amekufa akaenda akarushwa nini? Kwenye nini? Kwenye mifupa. Maandiko yanasema uhai ukaumbika. Kwa nini uhai uliumbika kutoka kwa mtu ambaye amekufa? Ni kwa sababu Mungu akimfia mtu katika kumpenda, Mungu waga hamwachi. Hivi unajua kuna level ya upendo ukiwa nayo na Mungu. Mtu anaweza akakuendea kwa mganga wewe. Mganga akamwambia hela yako naitaka, hii kazi naitaka, lakini huyu hagusiki. Why? Kwa sababu you have love. Ndio maana siku zote kwenye kumtafuta Mungu, don't create a relationship. Usitengeneze mahusiano yako na tatizo lako. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Sasa fikiria kati ya tatizo na muondoa tatizo, nani akuweka naye mahusiano? Jumamosi kwa sita ya 10 na ngapi nilikuwa nasafiri, kwa nikaja kufungisha ndoa. Nachomoka hapa, niko barabarani, foleni imefunga. Nikasema haya, what the best alternative? Pikipiki. Kwa nikapanda pikipiki. Na pikipiki asiingie mle ndani airport. Kwa nimeshuka na pikipiki hivi. Niko na begi langu. Nikaanza kufanya mazoezi. Out from nowhere mtu akasimamisha gari. Akaniambia, "Pastor, can I give you a ride?" Nikamwambia no problem. Tumefika, nikafikiri bana ananijua. Akaniambia mimi sikujui lakini nilikuwa kama mchungaji. Nikajiuliza, nimevaa na kofia paka hapa pap, nimevaa ile kisafari, nitumie neno hilo. Let me tell you something. There's a level of love. Ukimpenda Mungu, Mungu anakutambulisha. Kwa sababu yule mtu hata anijui. Nikamuuliza labda ushawahi kuniona kwenye nani? Akajua no. Narudi juzi, nikakutana naye tena. Akaniambia, "Pastor, nikumbushe tena, naona tuna bahati kweli ya kukutana." Let me tell you something. When you love God, Mungu anachokifanya paka kwenye paji lako la uso anakuwekea utisho.
Mungu akikuwekea utisho, I'm telling you, watu wanaweza wakafikiria njama zao wakutengenezee, lakini ule utisho unawatenganisha. Sasa utisho kwa utisho, Biblia inaposema Musa alipoenda akaomba, akasali, akamwinulia Mungu ibada mpaka uso wake ukabadilika. Maana yake kadiri unavyokuwa na uhusiano na Mungu, Mungu anakuvalisha utisho. Utisho unavalishwa kutokana na mapenzi yako na unayempenda, nothing else. Bwana Yesu asifiwe. Next week on Wednesday nitaendelea na hii part ya upendo, na hakuna njia nyingine ambayo Mungu angeweza kurudisha upendo kwa mwanadamu pasipo ibada. I'll tell you next week. Alafu nitakwambia tu tuta practice zoezi moja tu. You'll see miracles. I'm repeating again. We are coming to the church to worship the Lord. Tunakuja kanisani kumwabudu Mungu, lakini tunakuja kanisani kuondoka na miujiza yetu. Tunakuja kanisani kuondoka na majibu yetu. Tunakuja kanisani to receive the word of hope, kupokea neno la tumaini. We are coming to the church to see God. Simama hapo ulipo. Biblia inasema Mungu akaona Yakobo ampendi nani? Lea. Lakini kwa sababu Mungu alimpenda Lea, Mungu akasema no, lazima nimpe kitu Lea. Lea akapata mtoto anaitwa nani? Ruben. Lea alipopata mtoto akasema sasa mume wangu atanipenda. Listen to me. Kuna kitu Mungu lazima akupe ili wewe uzidi kuimarisha mapenzi yako kwake. Upendo wa Mungu Baba ni wa upendo wa Mungu Baba ni wa unaweza.
Kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda, waweza kwenda juu, upande, upande, upande wa upande, upande.
Listen to me. Today my prayer is very simple. Maombi yangu ni very simple. Bwana Yesu asifiwe. We need love of God. Bwana Yesu asifiwe. We need the love of God. Maisha yana vitu vingi sana, but we need love of God. Faida mojawapo ya mapenzi na Mungu ni Mungu kumvalisha mwanadamu utisho. Kuna vitu kwenye maisha Mungu huwapa wale wampendao tu. I'm telling you tu. Tuna siku chache tumalize mwaka huu, but we have to see the love of God. Lazima tuone pendo la Bwana. Lazima tuone pendo la Bwana. Sikilizeni
Furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Sikilizeni
furaha yetu.
furaha yangu,
Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo, apenda watu.
apenda watu.
Sikilizeni
Furaha yangu.
furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, anatupenda.
Oh, hallelujah,
Mungu ni pendo, apenda watu.
apenda watu Bwana. Yeah.
Mungu ni pendo.
Anipenda.
Oh, ra, ra, ra. Oh!
Apenda watu.
Oh!
Hey, sikilizeni furaha yangu.
Yo!
Mungu ni pendo, apenda watu.
Yo! Yo!
Hallelujah. Apenda watu. Hallelujah.
Jambo moja nalofahamu, Mungu ni pendo. Nataka tuimbe hii nyimbo. Natakapokuwa tunaimba hii nyimbo, nguvu za Mungu zitashuka katika mioyo ya watu, na Mungu atakuwa ana restore love, na Mungu atakuwa anarudisha love, na Mungu atakuwa anarudisha love. Kazi yangu ni kukuingiza katika patakatifu patakatifu. Wori manda ya majanda ramazanda randia mazanda ya. Sema asante Baba. Praise, utakaye lead hii nyimbo. Make sure you speak all those, make sure unatamka maneno ambayo yako kwenye ile beti kwa umakini zaidi. Usongeze maneno yako ya maneno ambayo mwimbaji huyu aliona pendo la Mungu akaamua kulikiri. Sema Mungu wa haki, asante kwa ajili ya nafasi hii. Wewe una sababu, sababu zako wakati mwingine hazieleweki kwa namna ambayo nilipaswa nizielewe katika ule mtazamo nilionao, lakini katika yote liko pendo lako ambalo katika hilo pendo mimi naishi, mimi nastawi. Rehemu moyo wangu pale ambako nilishindwa kulitazama pendo la Mungu katika namna ambayo nilitakiwa nilitazame, katika kila changamoto ambayo nilipitia, katika kila ugumu ambao nilipitia. Lakini leo nimeelewa ya kwamba pendo lako ni kubwa sana kuliko ninavyojipenda, ya kwamba pendo lako ni kubwa kuliko changamoto nilizo nazo, ya kwamba pendo lako ni kubwa kuliko changamoto nilizo nazo. Leo nimeelewa ya kwamba pendo lilileta kupitia nguvu ya ibada, pendo lilileta kupitia nguvu ya ibada. Uliamua kuchagua ibada kwa njia ya kuonesha namna unavyonipenda. Uliamua kuchagua ibada kuwa kibebeo cha upendo ulionao na moyo wangu, katikati ya kila kukosea, katikati ya kila kujilaumu, katikati ya kila ugumu niliopita, mpaka nikaona pendo lako kwangu limekuwa dogo. Ninaomba unirehemu leo, ninaomba unitakase leo, lakini niko mbele ya uso wako nikitafuta ile mbegu iliyoko ndani ya moyo wangu, nikitafuta mbegu ya ibada ili nione pendo lako. Sema Baba, kuna siku litamka hivi kwenye maandiko ya kwamba ikiwa kuna raha iliyosalia kwa wana wa Mungu ni raha ya Sabato. Kwa lugha nyingine ulikuwa unamaanisha ikiwa kuna kitu kimebeba raha ni nguvu ya ibada, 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 ni nguvu ya ibada. Na mimi naitafuta siku hii ya leo Iko nguvu ya ibada ndani yangu ambayo rakandara, iko nguvu ndani ya ibada ndani yangu ambayo Mungu nataka leo irudishwe kwa upya. Nataka leo irudishwe kwa upya. Maana ibada ni zaidi ya muujiza unaotafuta. Maana ibada ni zaidi ya matokeo unayotafuta. Oh Mungu, nahitaji leo. Nimeona vingi ukinitendea, nimeona vingi ukinifanyia, nimeona vingi ukivitengeneza kwangu, lakini nahitaji nione raha ya ibada. Nahitaji nione raha ya ibada. Nahitaji nione raha ya ibada kwa damu ya Yesu. Sema Baba nakupenda. Hii nyimbo itakuwa inaimba ndani yako, mwambie tu Mungu nakupenda. And I'm telling you, kuna watu wataingia patakatifu patakatifu. Hiyo ndio instruction alionipa Baba. Neno hili nakupenda ni neno ambalo lile kawaida ukilitazama, lakini Mungu naomba kitu hiki mbele ya madhabahu yako. Tutakapokuwa tunalitamka neno hili, uvuvio wa kiibada ushuke kwa watoto wako. Mungu aliye hai, na waweka wakfu wakaingia huko patakatifu patakatifu kupitia pendo lako. Wengine Mungu utawafungua macho yao wataona. Wengine Mungu utawapa kinywa cha kuzungumza kwa kuugua mahali wasipoweza kutamka. Wengine Mungu utawasemesha kwa namna utakavyowasemesha. Sema tu Baba nakupenda. Baba nakupenda. Speak, speak, speak. Tamka tu Baba nakupenda.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo,
Chukua mikono yako yote miwili kwenye kifua chako. Chukua mikono yako yote miwili, close your eyes. Weka mikono yako yote miwili kwenye kifua chako. Mwambie unampenda. Father, I love you. Lord, I love you. Lord, I love you. Lord, I love you. Father, I love you. Father, I love you. Mwambie unampenda, mwambie Mungu unampenda. Mwambie Mungu unampenda, mwambie unampenda. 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 Mwambie unamaliza mwezi wa 11 ukimwambia unampenda na uko tayari kwa ajili ya Disemba. Mwambie unampenda. Mwambie unampenda. Mwambie Mungu unampenda zaidi ya matatizo ulionayo, zaidi ya changamoto ulizonazo. Tayari unampenda. Mwambie Mungu unampenda. Mwambie Mungu nakushukuru kwa pendo lako. Sijui uliona nini ndani yangu, Baba ukanisamehe. Sijui Shandaramasa Rikoroko Zandara Rikamandoroko Sindaya Randaramasa Darada. Our prayer today is very simple. Ya kwamba we love you, God. We love you, God. We love you, God. We love you, God. We love you. We love you. We love you. We love you, God. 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 We love you. Sikilize
Sikilizeni furaha ya pendo, apenda watu.
Ikarabasa. Mungu ni pendo, ananipenda mimi.
Oh, sikilizeni
Oh,
furaha yangu. Mungu ni pendo,
umbali ulionitoa Baba, nisiposema nakupenda leo nitakuwa wa ajabu.
apenda watu.
Magumu ambayo unanipitisha, nisiposema nakupenda nitakuwa kituko,
Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu.
kwa sababu I have seen your love. I have seen your love, God.
Sikilizeni furaha yangu.
I have seen your love.
Mungu ni pendo, apenda watu.
I have seen your love.
Hallelujah.
I love you, my sweet God. I honor you, my sweet God.
Apenda, apenda.
I honor you, my sweet God. Umbali ulionitoa na unakonipeleka ni kwa sababu ya penzi lako kwangu.
Sikilizeni furaha
Rikama shandara masandaya.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Lord,
Sikilizeni
Wakakaa vikao, pendo lako lilinilinda. Walionitana masandaya, pendo lako lilinilinda. Mtoto wangu aliposimama afe anguke, Mungu ulinitetea, hakuweza kufa. Ajali ziliponisakama, Mungu kwa pendo lako amenilinda. Magumu na bashatara, kwa pendo lako nimeliona, nimeliona, nimeliona Baba. Wari Baba, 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 Baba.
Apenda watu, sikilizeni
Baba,
furaha yangu, Bwana ni pendo, apenda watu,
Baba, Baba, nakupenda Baba.
haleluya, haleluya, haleluya,
Rikandaramaso,
apenda
rikandaramaso,
eresetelebo,
rababababosha. I love you God.
sikilizeni
Nakupenda Baba,
furaha yangu,
nakupenda Baba.
Bwana ni pendo,
Waptipo marabosikiria.
apenda watu, sikilizeni
Lord, I love you.
furaha yangu,
Lord, I love you. Lord, I love you. Lord, I love you.
Bwana ni pendo,
Lord, I love you. Lord, I love you. Lord, I love you.
apenda watu, aya, sikilizeni
Lord, I love you. Lord, I love you. Lord, I love you. Lord, I love you.
furaha yangu, Bwana ni pendo, apenda watu, oh. Hallelujah, hallelujah.
Shandaya.
Eh, eh, eh.
Rabasata.
Eh, aye, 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 aye.
Rabosokoria. Rabosandaramando. Mwambie unampenda.
Sikilize
Mwambie unampenda. Mwambie unampenda.
aya
Mwambie unampenda. Tell God you love him. Mwambie Mungu unampenda.
pendo,
He is a good God. He is a good God. He is a good God. He is a good God.
furaha Mungu ni pendo, apenda watu. Hallelujah, hallelujah. Erepetelebo shayadilebo saya. Oh, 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 oh.
He is a good God. He is a good God. When he love you, he love you.
Sikilizeni
When she love when he love you, he love you. When he admire, he admiring you. He is a God.
Bwana ni
He is a God.
apenda watu, sikilize furaha yangu, Bwana ni pendo, apenda watu, haleluya. Aya sata, aya setelebo.
Wherever you are, stand up. Wherever you are, popote uliposimama. Popote uliposimama. Anakupenda. Nakupenda.
Nakupenda, nakupenda, hey Yesu, arabesata. Nakupenda,
Sharabaza.
nakupenda,
Zinganaramande.
nakupenda, hey Yesu, aye nalosa, nakupenda, ay, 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 nakupenda, Nakupenda, hey Yesu,
Rikanda Ramando,
nakupenda,
nakushukuru kwa pendo lako.
nakupenda,
Rikanda Ramasa,
nakupenda, hey Yesu,
Ribabobo, Riaba, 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 Riabosa Karabata, Rimando Robosa. Jesus, Jesus,
nakupenda, nakupenda,
Jesus,
nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda Yesu, oh, nakupenda,
Jesus. I have seen your love.
nakupenda, Arelo shelebo aye rali santelebo sayani.
Jesus, I have seen your love.
Oh,
By using your name,
nakupenda, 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 nakupenda,
by using your name, I have seen your love. I have seen your love, Jesus.
nakupenda Bwana, nakupenda.
Jesus,
Is dancing before you, Lord.
Jesus,
I love you so much.
Jesus, Jesus, Jesus,
Nakupenda, nakupenda, oh, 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 nakupenda,
Jesus.
nakupenda.
Shindarabos, Rabasanda,
Oh Yesu, oh, Bwana nakupenda,
Jesus, Jesus.
nakupenda, nakupenda, penda, penda.
Mungu, hata wanadamu tulipokukosea, bado uliamua kumwachilia Kristo Yesu. Wewe unatupenda kupita upeo. Today, Mungu, we don't have a lot of words. Today we don't have a lot of words. Hatuna maneno mengi. Rather than saying we love you. We love you. Takatifu, takatifu, wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu. Takatifu,
Mtakatifu,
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 Takatifu are you, Lord God Almighty.
Takale mtakatifu, mtakatifu, wewe ndiye Mungu mwenye nguvu.
mtakatifu,
Mtakatifu ever, wewe ndiye
mtakatifu, wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, umetukuka, Mwana Kondoo mtakatifu.
Mungu mwenye nguvu.
Tunasema wewe ni mtakatifu.
Mtakatifu,
Pamoja na utakatifu ulionao, bado because of love uliamua kumwachilia mwana kondoo.
wewe ndiwe Mungu mkuu,
Uliamua kumwachilia mwana kondoo ili tuweze kupata nafasi ya kuingia patakatifu patakatifu pako.
umetukuka, Mwana kondoo
Yoboza tarabazata ramazadaya rikanda ramozata riboza rimanda ramasanda rikorobosha tarabazata.
mtakatifu. Yes Lord, mtakatifu, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu mkuu, umetukuka, umetukuka, Mwana kondoo, Mwana kondoo, mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Ndiwe umetukuka, umetukuka, mtakatifu, mtakatifu,
mtakatifu Yesu, wewe ndiwe, wewe ndiwe Mungu mkuu, umetukuka Bwana, umetukuka, Mwana kondoo, mtakatifu, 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 wewe ndiwe, wewe ndiwe Mungu mkuu, umetukuka, umetukuka, Mwana kondoo wa Mungu, mtakatifu, wewe Bwana ni mtakatifu, wewe ndiwe, wewe ndiwe Mungu mkuu, umetukuka, hakuna kama wewe, mtakatifu.
mtakatifu, wewe ndiye Mungu umetukuka. Usiku wa leo tarehe zinaenda kubadilika, tunaenda kwenye tarehe 1, na usiku kuelekea mapambazuko ndiko ambako adui utafuta kuharibu. Maneno yangu ni haya kwa ajili yetu siku ya leo. Ikiwa Mungu aliangalia sheria ya nyumba ya Laban ya kwamba ni Lea alitakiwa aolewe, Yakobo hakumpenda Lea. Mungu akaamua kutengeneza muujiza wa Lea kushika mimba. Na Lea aliposhika mimba akazaa mtoto wa kwanza aliyeitwa mzaliwa wa kwanza, aliyeitwa Ruben. Lea akasema, kwa sababu hii, kwa sababu ya ili ongezeko, mume wangu atanipenda. Kwa sababu ya ili ongezeko, mume wangu atanipenda. Leo tunapoondoka, tunapoenda kuikabili tarehe 1 mwezi wa 12, kuna watu ambao they don't love you. Kuna watu ambao hawakupendi wala hawakuhitaji, lakini liko kusudi la mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu anaenda kufanya kwako. Mungu anakupa Ruben wako. Mungu anapokupa Ruben, wataanza kukupenda. Mungu anaenda kukupa Ruben. Disemba anaenda kukupa Ruben. Kwa sababu ya Ruben wataanza kukufuata. Kwa sababu ya Ruben upendo utarudi. Receive your Ruben. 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 Kuna watu wamewekwa kando, lakini Mungu ananiambia kwa sababu leo amerestore upendo, amerejesha kiwango cha upendo. Mungu ameachilia Ruben ndani yako, ameachilia Ruben Disemba. Wataenda kumwona Ruben, wataenda kumwona Ruben, wataenda kumwona Ruben, wanaenda kumwona your Ruben. Where is your Ruben? Yuko wapi Ruben wako? Yuko wapi Ruben wako? Katika pendo kuna ongezeko, katika pendo kuna ongezeko. Ondoka na ongezeko lako la Ruben, ondoka na ongezeko lako la Ruben, ondoka na ongezeko lako la Ruben.
Kuna simu ulikuwa usipokei, nenda ukazipokee kwa sababu ya Rubeni. Kuna mialiko ulikuwa upewi, nenda ukapate hiyo mialiko kwa sababu ya Rubeni. Kuna tenda ulikuwa haupewi, nenda kapate hiyo tenda kwa sababu ya Rubeni. Kuna vitu ulikuwa huwezi kuvuka kwa sababu walikuwa hawakutaki, lakini kwa sababu leo Mungu amekupa Rubeni kupitia pendo, kupitia pendo amekupa Rubeni. Aramasandaya rikota kaposa, rikota kaposa, rikota kaposa, rikota kaposa, rikota kaposa, rikota kaposa. Mungu akikupa Ruben ni amefanya titi for tat. Mungu akikupa Ruben, Mungu akikupa Ruben, Mungu akikupa Ruben ni muda huo huo. Mungu akikupa Ruben, Mungu akikupa Ruben, Mungu akikupa Ruben. When God give you Ruben, Mungu akikupa Ruben, Mungu akikupa Ruben, Mungu akikupa Ruben, vitu vinatendeka. Mungu akikupa Ruben, Mungu akikupa Ruben, receive your Ruben, receive your Ruben. Receive your Ruben. Receive your Ruben, receive your Ruben, receive your Ruben. Receive your Ruben, receive your Ruben. Waiting hour is over. Receive your Ruben. Waiting hour is over. Receive your Ruben. Waiting hour is over. Receive your Ruben. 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 Take it. Take it. Ninaona watu 18. Utasikia kushika sana tumbo lako la uzazi mwanamke. Ni ishara ya kwamba you have Ruben. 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 Your situation is nothing. Your situation right now is nothing. Your situation right now is nothing. You have your Ruben. You have your Ruben. You have your Ruben. You have your Ruben. They're waiting to see your Ruben. Wanamsubiria Ruben wako. Wanamsubiria Ruben wako. Wanamsubiria Ruben wako. Wanamsubiria Ruben kwenye familia yako. Wanamsubiria Ruben ili waone address. Kuna watu Ruben anawapa address. Kuna watu Ruben anawapa address. Kuna watu Ruben anawapa address. Take it. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. My prayer is very simple. You have to go with your Reuben. My prayer is very simple. That you have to go with your Reuben. You have to go with your Reuben. You have to go with your Reuben. My prayer is very simple today. Ya kwamba you have to go with your Reuben. Lazima uondoke na Reuben wako. Kila anayehitaji kuondoka na Reuben. Huyu Reuben anaenda kukupa address. Huyu Reuben anaenda kukupa address. Receive your address. Receive your address. Receive your address. Huyu Reuben anakupa address. Anakupa address. Anakupa address. Receive your Reuben. Receive your Reuben. Receive your Reuben. Receive your Reuben. Lea hakupendwa, lakini Mungu akasema no way. Pamoja hapendwi, nitafanya kitu. Pamoja hapendwi, nitafanya kitu. Pamoja na hapendwi, nitafanya kitu. Listen to me. Popote ambako wamekudeny, popote ambako hawakupendi, popote ambako wamekuchukia, popote ambako wanakumaliza, my prayer is very simple, ya kwamba Mungu anakupenda na Reuben wako ndio huyo, na Reuben wako ndio huyo. Receive right now. Pokea. Receive your Reuben. Receive your Reuben. Ikiwa Reuben wako ni mkataba wa kazi, pokea. Ikiwa Reuben wako ni mkataba wa kazi, pokea.
Ikiwa Rubeni wako ni kujenga nyumba, nenda kajenge. Ikiwa Rubeni wako ni kuwa na watoto, receive your babies. Ikiwa Rubeni wako ni kupata kazi, receive your work. Ikiwa Rubeni wako ni kupata promotion, pokea promotion wako. Ikiwa Rubeni wako ni kupata watoto, pokea watoto. Ikiwa Rubeni wako ni kusaini mkataba mpya wa kazi, receive your contract. Ikiwa Rubeni wako ni kupata biashara, receive your business. Ikiwa Rubeni wako ni kupiga hatua, have away manaramasa karabosa. Palipo na pendo la Mungu, Rubeni lazima azaliwe. Palipo na upendo wa Mungu, Rubeni lazima azaliwe. Palipo na upendo wa Mungu, lazima Rubeni azaliwe. Lazima Rubeni azaliwe. Ninaenda kuomba mara tatu, na kuna watu wanamalizia kumsukuma Rubeni wao. Kuna watu wanamalizia kumsukuma Rubeni wao. Kwa mara ya kwanza Rubeni atoke. Kwa mara ya kwanza Rubeni atoke. Where is your Ruben? Kwa mara ya kwanza Rubeni wako atoke. Kwa mara ya kwanza Rubeni wako atoke. Kwa mara ya pili Rubeni wako atoke. Kwa mara ya tatu Rubeni wako atoke. Rubeni wako atoke. Rubeni wako atoke. Mara ya pili Rubeni atoke. Mara ya tatu Rubeni atoke. Mara ya tatu Rubeni atoke. Rubeni atoke. Rubeni atoke. In the mighty name of Jesus. I remember in my life, kuna kipindi nilijiona I'm nothing. Mazingira yalinionyesha I'm nothing. I won't forget this period. Sitasahau hiki kipindi. Many years ago, miaka mingi iliyopita, nikapiga magoti nikamwambia Mungu, ninakuinulia ibada hii. Siku moja Baba, siku moja, give me something. Nipe jambo, nipe kitu. Nipe kitu kitakachoonesha moyo wangu ya kwamba umeniridhia na umenipenda. Ora masatara bazataya. Haya maombi niliyoyaomba, namuona mtu mmoja analia kwa Mungu. Haya maombi niliyoyaomba mimi mwaka 2014 ni maombi nayosikia mtu mmoja anayaomba akimwambia Baba, give me something, give me something, nipe kitu Baba, nipe kitu. I connect you with this grace. Ninakuunganisha na hii neema. Ondoka na iko kitu kitakachoonyesha pendo la Baba, kitakachoonyesha pendo la Mungu kwenye maisha yako, kitakachoonyesha pendo la Mungu kwenye maisha yako, kitakachoonyesha pendo la Mungu kwenye maisha yako, kitakachoonyesha pendo la Mungu kwenye maisha yako. Father, we love you. Lord, we love you. Give me your hand. Chukua sadaka yako popote ulipo. Take it. Chukua sadaka yako popote ulipo. Kesho ni hitimisho la mfungo huu, na tutakuwa na sadaka moja tu ya kumshukuru Bwana. Kesho ni hitimisho la maombi ya mfungo huu, na tutakuwa tuna sadaka moja tu ya kumshukuru Mungu. Kwa wakati tunatoka tutapewa bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho. Lakini Jumamosi tutakuwa na fagia fagia inayosema ujazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujazo. Kuna watu wamepunguka, Mungu anaenda kufungua ujazo waliofungwa kwenye maisha yao. Na mwishoni nguvu za Mungu zitatuhudumia sana kwa kujazwa na nguvu zake tena.
Amen. Na Jumamosi inaanza very early. Bwana Yesu asifiwe. Mapema tu saa 4 tu tumefika praise and worship na maombi saa 5 hapo. Sawa mtumishi Kishimbo. Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi tuna very special operation. Very special operation. Very special operation. Kuna mizimu, kuna uchawi ambao waga unashikilia watu Disemba tu. Na kuna familia vurugu zao hazitokeagi Januari, zinatokeaga Disemba tu. Kwa hiyo Jumamosi tunaenda kuwa na hiyo operation. Mwambie jirani yako kuja na mtu. Mwambie kuja na mtu afunguliwe. Kwa hiyo Jumamosi tuna ibada yetu fagia fagia, amen. Na Jumapili kutakuwa kuna ibada ya kuombea document zetu. Bwana Yesu asifiwe. So don't miss. Don't miss. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako don't miss. We are coming to church to experience the love of God. Next week Wednesday, I will go deeper. Let me tell you something. Nikwambie kitu. Kuna level uone upendo wa Mungu, alafu uanze kuona Mungu akikupa zawadi. Simama hapo ulipo. Baba, tunalitukuza jina lako na kulihimidi. Asante kwa ajili yetu. Asante kwa ajili yetu. Uliniambia Mungu unaenda ku restore love December, na unaenda kutengenezea mapenzi ndani yetu na wewe. Mungu, hakunaga nyakati ngumu kama nyakati ya tarehe kubadilika. Tena sio tarehe tu, mwezi kubadilika. Sio mwezi tu, bali mwezi wa mwisho wa mwaka. Malaika wako wakawalinde watoto wako. Malaika wakawalinde watoto wako. Baba, hata kama siku zote waga wanalala, lakini wanapotambua ya kwamba leo ni majira yanabadilika, ni kuna kadi zinabadilishwa, ni kuna faili zinabadilishwa, Mungu nawaombea wanapohama kutoka usiku na kuingia mapambazuko, waamshe, wapate nafasi ya kusema na wewe, wapate nafasi ya kuzungumza na wewe, hata kama ni kwa dakika kadhaa, lakini wapate nafasi ya kuzungumza na wewe, maana walikotoka miezi 11 wanaifahamu, wanakoelekea ni siri iliyoko ndani ya pendo lako, na hawezi wakafahamu pasipo kukaa miguuni pako. Tupe kukaa miguuni pako, mahusiano yetu na wewe yarudi, mapenzi yetu na wewe yarudi. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Mungu nawaombea watu wanapofika majira ya mabadiliko ya tarehe, wawe wako macho, waamshe, waseme na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyekuwa na Lea alikuwa hapendwi, wewe ndio Mungu uko na sisi mpaka leo. Endelea kutupa penzi lako, tukaone ongezeko na baraka zako. Amen. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be covered. Be protected. Be protected. Disemba hautazika ndugu yako hata mmoja. Disemba hautahangaika na sehemu za kwenda kuona wagonjwa. Disemba hautapoteza. Disemba hautapata hasara. Wacha Disemba ikawe ni mavuno. Wacha Disemba ikawe ni matokeo. Ikiwa Lea alichukiwa, Mungu akaamua kumpa baraka ya uzao. Nami natamka, hata kama hujawahi kuona anything kinachoitwa upenyo, Disemba hii nenda kashuhudia upenyo. Chochote unachokitafuta Kutana nacho Disemba. Hawatakuwataka. Magonjwa hayatakuwa sehemu yako. Baraka za Mungu ziwe na wewe. Be protected. Be covered. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.